Mungu kutuwezesha tuwe hapa kwa yote amefanya kwetu bila kutarajia malipo kwetu. Asante hata wewe kuona umejiwezesha kutiwa nguvu ya kuwa hapa jioni iwe jioni njema kwako. Takia ndugu yako ambaye iko karibu yako amani ya Kristo. Ya wa pili, watatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Wa saba mwambie ubarikiwe jioni hii pamoja nami. Asante. Tunaendelea na somo letu kuhusu tunda kenda za Roho Mtakatifu, na tuko kuneno ya kwanza. Tunda la kwanza ni upendo, na tutenda na maandiko mara moja. Ziko mingi zila zisomewe, tutazipea watu wataendelea kuzisoma tu. Tunaenda na Kumbukumbu la Torati sura 11, tutasoma kwa marefu mstari wa 13 mpaka 28. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 13 mpaka 28. Karibu kwa kusoma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na aya ya 13 hadi 28. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia neno la Mungu linasema, na itakuwa kama mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu,
Itakuwa kama utasikia maagizo Mungu amekupa. Aha.
ambayo niliwaagiza nyinyi leo,
Ambaye ameagiza watoto wake juu ya upendo. Aha.
kwa kupenda Bwana Mungu wenyu,
Kumupenda Mungu Bwana Mungu wako,
na kumtumikia kwa moyo wenu wote,
kumtumikia kwa moyo wako wote, pana kutumikia dunia. Tajua kumtumikia Mungu. Kazi za Mungu ziko nyingi. Unaweza kuwa hauimbi, unakuwa mwombaji. Unaweza kuwa uombe, unafanya usafi kanisani. Unaweza kuwa ufanye usafi kanisani, unatoa sadaka zako. Unaweza kuwa hauhubiri, unaangalia wasiojiweza. Kazi za Mungu ni nyingi sana. Hata apostola, najua mwezi wa 5 tutaifanya. Haleluya, tutafanya apostola siku ya Pentekoste. Kama ni mwisho wa mwezi wa 4, haya tutafanya apostola, yani tutafanya na sadaka malimbuko kwa hiyo siku. Bwana tusaidie. Soma neno.
na kwa roho yenu yote.
Kwa moyo wako yote.
Nitawapa ninyi mvua ya nchi,
Mungu ataachilia mvua juu ya nchi kama utampenda Mungu kwa haki na kweli. Mungu wa kwanza kwa maisha yako, hapo milango ya baraka tafunguka. Aha.
kwa wakati wake, mvua ya kwanza na mvua ya nyuma,
Kwa wakati wake, mvua ya kwanza na ya mwisho itaonekana, wala hakuna ukiwa katika maisha yako. Aha.
ili upate kukusanya nafaka yako
Kusudi upate kukusanya nafaka, ukusanye matunda, ukusanye baraka Mungu amekupa. Kama utafikia pale ni kutii maagizo, na maagizo ni kumpenda Mungu, sababu ukimpenda Mungu utashika sheria zake. Ukimpenda Mungu utafanya kile ambacho amekuambia, pana kile watu anakutakia, pana kile mawazo yako amekutakia. Kumpenda Mungu ni kufanya kile ametaka, kuishi sawa sawa na neno lake. Bwana tusaidie.
na mvinyo wako.
Ndiyo utapata mvinyo nyumbani, hawezi kosa kitu cha kukunywa. Twende.
Na mafuta yako, na nitakupa nyasi katika mashamba yako kwa ng'ombe zako,
Mafuta. Aha. Bwana ataleta baraka juu ya ufugo, juu ya shamba, ataachilia neema. Aha.
nawe utakula na kushiba.
Utakula na kushiba. Ambia mwenzako ukimpenda Mungu utakula na kushiba. Mungu hatakubali uaibike. Mungu hatakubali udharaulike. Kama ulimuweka wa kwanza, unakubali watu wakuache, lakini umesema mimi simwache Mungu. Mungu naye hatakuachilia. Aibu ambayo watakutakia Bwana ataiondoa.
Wala hakuna vya kulala njaa, wala hamuna vya kukosa maji. Mungu atashughulika. Hata huna kazi atakupa afya. Hata huna kazi watoto watasoma. Hata huna kazi utakuta kuna magonjwa nyumbani. Sababu nini? Unampenda Mungu. Mupigie makofi. Haiko makofi hilo napaswa pea Mungu. Kule nyuma makofi kubwa sana. Aha.
Mjiangalie moyo wenyu usidanganywe. Mjiangalie moyo wenyu usidanganywe.
Twende.
Na mnageuka kondoo na kumtumikia miungu mingine na kuiabudu.
Endelee.
Na kasirani ya Bwana inawaka juu yenu.
Uko unasoma wapi?
16 mwalimu, tushafika pale.
Mstari wa 16.
Ndiyo mwalimu.
Endelea.
Naye anafunga mbingu, mvua isiwe na nchi isitoe matunda yake.
Ndiyo.
Nanyi mnapotea kwa upesi.
Hapana, usome. Ila haiko njoo andiko ile. Kumbukumbu la Torati 11.
Ndiyo mwalimu.
Endelea kusoma, ni kati niko nachunguza. Nilisoma labda Kiswahili yako na yangu haipatani. Soma.
Nanyi mnapotea kwa upesi toka nchi nzuri ambayo Bwana aliwapa ninyi.
Ndiyo.
Kwa hivyo wekeni maneno yangu haya moyoni mwenyu.
Wekeni maneno yangu katika moyo wako. Kama unampenda Mungu, taweka sheria zake kwa moyo wako. Agizo amekupa taziweka kwa moyo. Neno lake utaliweka kwa moyo. Sauti yake utaiweka kwa moyo. Mipango ya kazi yake utaiweka kwa moyo. Sababu nampenda. Na mtu akipenda kitu anakitumikia. Mtu akipenda kitu anakiheshimia. Sababu hautaheshimia Mungu mume ukose kuheshimia Mungu. Haiwezekani. Kuna Mungu na kuna mume. Elewa hivyo wa mama. Kuko Mungu na kuko mume. Mume anaweza kukuchoka, Mungu hawezi kuchoka. Mume anaweza kukugeuka na agano alikupa, lakini agano ya Mungu haiwezi kabadilike. Mimi sikuambia msahau, lakini Mungu wa kwanza. Hata wa baba, mume wa Mungu wa kwanza mbele za wamama. Hata watoto, Mungu wa kwanza mbele za wazazi. Kanisa la Yesu ni jibu, weka Mungu mbele. Pana mambo ya dunia, pana shughuli. Baraka Mungu amekupa ni yeye alikupea, haiko wewe. Pamoja na hiyo ukiziweka mbele, anaweza zishusha kusudi fasi yake aonekane mu maisha yako. Haleluya. Wakati mwingine ukiweka watoto atawapiga, kuna hali itawafikia, sababu iko anajitafutia nafasi mu maisha yako. Na Mungu anatafutaka nafasi. Kama mtu hataki kumweka mbele, ye mwenyewe atajitakia kutafuta nafasi, na kisha itafuta kusudi akae, ataruhusu mwiba aingie mu maisha yako. Haleluya. Ataruhusu magumu ingie kusudi ujue ni nani. Na ndio kwa maana wakati mwingine elewa Mungu ni Mungu, haumulinganisha na kitu chochote. Iko tu Mungu, iko tu Baba. Kama hautamwamini, angalia uumbaji wake, itakuhubiria kama iko. Hata namna alikuumba utahakikisha kuna Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Soma neno la Mungu.
Wekeni maneno haya moyoni mwenyu na rohoni mwenyu,
Na rohoni mwako. Aha.
na muyafunge kuwa alama juu ya mkono wenyu.
Utaifunga kwa alama juu ya mkono wako. Sababu Israeli wakati walizaa mtoto walitengeneza kitu kimoya, ni kama kachuma, wanachapa ako amri 10. Wakati mwingine walivalisha mtoto kwenye mkono aende na koma akijua amri 10 za Mungu. Wakati mwingine wanaweza itia mshingo. Sasa hapa baba anasema weka kwa mkono, sababu kama uko na kitu kwa mkono hawezi ukakisahau, hawezi ukaonekana kukipuzia. Wakati unataka sahau, utaangalia mkono kiko. Bwana tusaidie. Sheria za Mungu ziweke mikononi mwako. Ambia ndugu yako agizo za Mungu kwa mkono wako ziweke.
Soma neno la Mungu.
Nayo yatakuwa kama pindo katikati ya macho yenu.
Endelea.
Na mufundishe watoto wenyu,
Utafundisha watoto wako kama unampenda Mungu, utafundisha watoto wako. Hamuna vya kulala na kuamka tu, haupatie watoto neno la Mungu. Hauoneshe watoto njia kumtafuta Mungu, sababu kuna watu wengine ni wadanganyifu. Tasema nampenda Mungu, lakini wala kuna siku anashirikisha watoto mapenzi ya Mungu. Anampenda Mungu, hata tenda kanisani anaacha watoto nyumbani, hawaambie twende kanisani. Na labda wengine wako kujibu watoto wako fasi nyingine. Haiwezekani. Hamutagabula mafundisho munyumba kama baba mama wako kujibu watoto nao wawe kujibu. Hautasema ni mbali, hamna. Bwana tusaidie. Basi utapenda jibu kipande pale, utakuwa mdanganyifu ama mnafiki. Penda jibu ingie wote. Kama Yoshua alisema nini? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Na wao hakikisha mimi na kila kitu namtumikia Bwana. Hapo wanasema nifundishe hata watoto. Kama unampenda Mungu, tia ule Mungu mu watoto. Kama unampenda Mungu, tia ule Mungu mu nyumba yako. Kama unampenda Mungu, tia ule Mungu mu kazi yako ya mikono. Hapana akili yako, ipo siku inaweza kuwa. Weka Mungu mbele kabla kufanya kitu, weka Mungu mbele. Hata kwa uchumba weka Mungu mbele. Hapana kujipeleka we mwenyewe. Ndoa ni ya siku moja tu, watu watafurahi. Wakati wanamaliza kuibarikiwa, nenda anza maisha. Haujue tena nini tafikia pale mbele. Sasa kama hukumweka Mungu, wakati mwingine utalia. Kichukua ujauzito, weka Mungu mbele, azunguke ile ujauzito. Haleluya. Hauna mtoto, weka Mungu mbele mkizazi yako. Ita yaingie, afanye kazi. Haleluya. Una mashambulizi, weka Mungu pale, apigane vita. Jue haujua kuipigana, atakayeipigana ni Mungu. Juu ni Bwana wa vita. Ndio kwa maana umuweke kwa maisha yako, aitawale, aiongoze. Unaweza ukasema amen. Aha.
mkizungumza juu yao
Endelea.
wakati unapoketi nyumbani mwako.
Usome mzuri, uende na heshimia nukta, heshimia mkato. Ulisomaka no kwa somo.
Asante mwalimu. Wakati unapoketi nyumbani mwako
Wakati unapoketi nyumbani unazungumza na watoto. Aha.
na wakati unapotembea njiani
Wakati unapotembea neno la Mungu utakuwa nalo njiani. Hata kwa mgari uko na tafakari sheria za Mungu, neno la Mungu. Unaketi fasi fulani, jua telefoni imekubeba nafasi, lakini Biblia iko ndani. Fika na pale kwa Biblia iko. Na kama ile telefoni yako naitia mbele, pata hata muda kusoma mistari mbili. Bwana tusaidie. Sasa hapa Bwana anatuonya hata njiani, kama unampenda tamweka mahali umeketi, tamweka. Kuna watu wamekomaa kiroho, hawezi tena kapeleke sakame bila Biblia kama ni mama. Haleluya. Utakuta iko nayo fasi yote. Sasa kama iko mtelefoni tamsaidia. Tamsaidia. Lakini kuna wengine hajue kama inakuwaka. Anakumbuka Biblia kanisani. Nakumbuka Biblia wakati anataka enda kanisani, ama kama amekuwa kanisani. Akisharudia kule kwa alitupa njopa. Lakini simu hawezi itupa hata dakika mbili. Pale utaelewa kama kuna ingine dunia iko nageuza vitu. Sasa usipokuwa na neno la Mungu, wakati mwingine utasahau kama Biblia inakuwaka. Kwa mwisho utakia ngamia nolisikiaka. Mungu atusaidie. Soma neno.
na wakati unapolala
Wakati unapolala,
na wakati unapoamka.
wakati unapoamka,
Tena uiandike juu ya nguzo za mlango wa nyumba yako.
uandike na mpaka kunguzo ya mlango yako. Kwa naona upendo wa Mungu. Maanake ikae munyumba, weke Mungu munyumba, sheria za Mungu, amri za Mungu. Haleluya. Haleluya. We mwenyewe kama ukunywake pombe, mtoto unamwambia na wewe sitaki.
Haiwezekani mzazi kwa munyumba 18 mtoto anakia 20. Haiwezekani. Haiwezekani. Arudie tu kwa anatoka. Au yamchukie. Si ndivyo? Wao kunywe pombe mtoto anaikunywa. Kwa nini? Kwa nini haikunywi? Ndio nakuwa namchekea juu ni fisi ene. Si ni vile au fiene. Unakuwa nacheka, huyu mtoto ashanishinda. Hajakushinda. Hakuna kazi umefanya. Hakuna. Sababu kama watasema tuandike amri za Bwana paka kumlango, ile ni kuleta Mungu na sheria zake na mapenzi yake, kuiweka ndani ya jamaa, ndani ya nyumba. Mungu atawale fasi yote. Soma neno.
Na juu ya malango yote siku zenu ziongezwe,
Ndiyo. Kusudi siku zetu ziongezeke kwa upendo wa Mungu, kwa kushika sheria zake, siku zetu ziongezeke. Na Mezali kasema nini? Miaka ya waovu itapunguzwa, lakini siku za wenye haki zitaongezwa. Haleluya. Kama ukimpenda Mungu, kitembea gisi Mungu anataka, miaka yako itaendelea kuongezeka, itaendelea kuongezeka. Hata maadui wakutakie kifo, wala hutakufa, itaendelea kuishi, sababu katika kumcha Bwana hapo miaka yako itaongezeka. Katika hali ya kumwogopa Bwana atatanda hema juu ya maisha yako, hata uteseke wala ukufe, hata upitie vita wala umalizike. Wakati mwingine watapanga utakufa. So nafika hapa, baba anasema mumuombe, mkemee pepo ya mauti. Ho, sawa, naikemea inaenda. Haleluya. Unaishi tena miaka 5. Unaona upendo wa Mungu. Kuko watu wako hapa wange wako kaka kama walishaka kufa. Kuko watu wako hapa kama haingekuwa Mungu, kama hawana mtoto, kama haingekuwa kumwamini Mungu, kama hawana mume, kama hawana mke, kama ni wakabwe hawezi wakaguse hata pesa kununua sabuni. Ona upendo wa Mungu. Kama yeye atatupenda, kwa nini tusimpende? Kichunguze yale umepitia. Kama mkono wa Mungu haingekuwa juu yako, ongea sasa, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Na wakati mwingine utacheza na mapenzi ya Mungu, wala mna hata pumzi amekupa ni neema. Kuna watu wana pesa kukushinda walishakufa, wasomi kukushinda walishakufa zamani, wana manyumba wakaziacha, wana magari wakaziacha. Wewe uko tu. Kwa nini usimwambie Mungu na ubakie tu Mungu milele na milele? Utawale Baba, utawale maisha yangu. Ni kwa ajili ya upendo wake tu. Bwana tusaidie. Soma neno la Mungu.
na siku za watoto wenu
Siku juu ya watoto nao wataendelea kuishi, hata wapitie magumu, hawaanguke, wako tunaishi. Aha.
juu ya nchi ambayo Bwana aliwapia baba zenu ya kuwa atawapa zilivyo juu ya nchi. Kwa kuwa kama mkishika kwa bidii maagizo haya
Kama mkishika kwa bidii maagizo yake.
ambayo ninawaagiza ninyi kuyafanya, kupenda Bwana Mungu wenyu, kutembea katika njia zake
Ndiyo. Kutembea kwa njia zake,
na kuambatana naye,
kuambatana naye,
halafu Bwana atafukuza mataifa hayo yote mbele yenu,
Bwana atafukuza maadui wanaoinuka juu yako. Kama utampenda Mungu, wanaokupiganisha vita au jua, Mungu yanawajua, taanza kupigana nao. Haleluya. Aha.
na mtarithi mataifa
Utarizi mataifa, taonekana mtawala, hata ni washefu, kesho utakuwa juu yake.
yaliyo makubwa
Haleluya. Alikuwa shefu wako wa kazi, unageuka shefu wake. Haleluya. Ulikuwa huna kitu, Bwana anakupandisha juu. Sababu anasema atatupa utawala kama tukimpenda. Tutakuwa juu, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Haleluya.
na yenye nguvu kuwapita nyinyi. Kila pale mtakapokanyanga kwa nyao za miguu yenu
Kila fasi utakanyaga kwa miguu yako, Bwana anafanya nini?
patakuwa penyu.
Itakuwa fasi yako.
Haleluya. Pima tapa mbili. Useme na mimi nashikamatia mamlaka kwa nchi yangu. Haleluya. Nashikamatia mamlaka kwa nchi yangu. Baraka za nchi nataka na mimi nizirithi. Mimi na kizazi changu. Bwana nifanye mtu kwa nchi ya Kongo. Mungu afanye kanisa la Yesu ni Jibu kama kanisa linalokuwa shujaa kwa nchi ya Kongo. Amen. Mara ine kanisa. Ongezea vigelegele kubwa sana. Kuna wakati watu wanakitwa wakijue. Tulikuwa tukizungumza na watu wamoja hivi. Wanasema Mungu kwao, Mungu ni nchi ya Kongo. Haleluya. Kwao Mungu ni nchi ya Kongo. Na mimi nikajisikia furaha. Kama Mungu atakuwa hapa, si ni neema? Tukawauliza kwa nini, asema ukiangalia vita yenye mnagombanishwaka, amungekuwa na Mungu kama Kongo watu walishakaishi. Se pale mtaelewa kama kwabo Mungu ni nchi ya Kongo. Na ndio kwa maana upashe kosa kulala, naombe nchi yako. Wale watu wakatuambia nini? Angalia hata utajiri koko Mkongo. Siko mingi. Ko mingi sana. Se shida hamna akili. Hamna akili na hamuvijui. Mungu atusaidie. Sasa leo Mungu anasema nini? Kama utampenda, kila fasi utakanyanga takuwa yako. Hata wanatia mitego pale, ukifika Bwana anaifyatu. Hata balikutilia mulonge, tapita. Juu ni fasi yako Mungu amekupa. Hamuna vya boga. Mahali popote utaingia, hata maadui wanakaa hawatakufaa kitu. Wakati mwingine wao ndio wataanza kukuogopa. So namwangalia anaangalia pembeni. So namwangalia anaangalia chini. Sababu kuna utisho Mungu amekupa ya mahali. Fasi yote utaingia uko na tisha tu, uko na tisha tu. Na ile utisho inatokana na Mungu, haitokani na mapepo, haitokani na wachawi. Mungu mwenyewe anatawala hata na miguu yako. Sasa kwa nini usimpende? Kwa nini usimfurahie? Kwa nini usimuogope? Kwa nini usimtumikie? Kwa nini usishike vyenye anakuambia? Kwa nini? Haleluya. Soma.
Imeisha mwalimu.
Tunaenda kwa Yakobo 2:15 mpaka 16. Mbio, ninataka twende mbio.
Tunasoma Yakobo sura ya 2 na mstari wa 15
Au kuomba kabisa, sauti yako inafanana huko naomba.
hadi 16.
Hauko naomba. Si vile uliomba isinga mimi nawe. Hauko naomba. Sauti yako iko. Twende. Kaza sasa, twende Samuel Jiliti.
Tunasoma Yakobo sura ya 2 na mstari wake wa 15 hadi 16.
5 6.
Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia neno la Mungu linasema, kama ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke ni uchi na mwenye kukosa chakula,
Kama kutakuwa ndugu mwanaume ama mwanamke hana nguo ya kuvaa, inafananishwa na neno ya siku ya Mungu, si ndivyo? Mtu mwanaume mwanamke iko uchi, hana nguo ya kuvaa. Aha.
na mwenye kukosa chakula kila siku, na mtu wa kwenu akamwambia,
Anakosa na chakula. Mtu wa kwenu akamkosea upendo, akamwima upendo, akafanya nini?
kwendeni zenu kwa salama,
Uende bie, tutaonana kesho. Na mwenzako hana nguo, Koka mchafu, hana sabuni ya kunawa, hata kufua mavazi hana. Hana mbele nyuma, na umekuwa na kitu cha kumsaidia. Unakuwa na chakula unaweza mpea, kisha unamwambia uende mzuri, tutaonana kwa neema ya Mungu, tutaonana. Aha.
Mwote moto na kushiba,
Kisha unamwambia uende wakishe tumbabla, wote moto, wote moto, notashiba, notashiba ile moto. Aha.
lakini asiwape mahitaji ya mwili.
Lakini usimupee juu ya mahitaji za mwili. Namwambia omba tu Mungu, ota tu moto wa maombi, Mungu atakusaidia, nitakuombea. Noko na Kenya unaweza piganisha mwele vita ile shida. Oh, wote moto. Kisha ufanye nini? Utashiba ile moto. Kwambia siku moja wa baba wa moja walikamata vipindi vya maombi. Kila mtu bachukue hitaji ya mwingine. Wanafika msiku tatu ya maombi ya mafungo, wanachukua hitaji ya mtu. Anasema hitaji nini? Nyumbani ni jangwani, hamuna chakula, hamuna kitu chochote, muniombe Mungu anipe chakula. Wakakamatana wakaanza omba, baba maharagi, baba mkate, baba makala, baba nyama, baba sombe, baba kama sijue nini, mchele, shusha chakula. Sauti ya Mungu ilishuka ikawaambia, ni wote mwenyamazi. Kawauliza, hamuna jibu ya hii taji? Hamuna jibu ya hii taji? Watu wanaangalia, aseme hatujue baba. Baba anafanya ninafafanua na waambie, wewe hauna ile mchele, wewe hauna ile makala, wewe hauna ile samaki, wewe hauna ile mafuta. Watu wakasema ndio baba, ile njoo jibu ya ile hitaji, mkamate ingie. Kila mtu aliingia uwanjani, wa makala, wa pesa, wa nguo, wa nini, wa nini. Ule mtu nini? Hitaji zikajibiliwa. Ambia mwenzako, naweza jibia hitaji yangu kama unataka, hata siombe. Haleluya. Mwambie hata siombe, unaweza nijibia na sikulalamika. Na ndio kwa maana kanisa kama inahitaji gala ikae ndani, sababu wahitaji ni wengi. Kuna wale hawajui kama watakula leo, kama watakula kesho, wanaishi tu ni kwa imani. Wakati mwingine kama Bwana ameachilia neema kupitia Wakristo wa kanisa, wamesema tufanye gala, tufanye depo ya chakula kwa kanisa letu, ule mhitaji atapona na baraka zitaendelea kuzidika kwa kanisa, wala kutakuwa ukosefu, wala kutakuwa njaa. Kila leo tutaitwa heri, kila leo tutaitwa tumebarikiwa. Mungu atusaidie.
Lakini asiwape mahitaji ya mwili, ina faida gani?
Ina faida gani kwa watu wameokoka?
Imeisha mwalimu.
Yohane Injili 14 23 mpaka 24.
Injili ya Yohana sura ya 12 23 hadi 24. Biblia neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia
Yesu akawaambia,
akisema, saa imekuja,
saa imekuja,
mwana wa mtu atukuzwe. Kweli kweli ninawaambia ninyi, kama punza ya ngano isipoanguka kwa udongo na kufa.
Yohana Injili ngapi?
12 mwalimu.
14 23 24. Mwende na mwangalilia jiko saa iko.
23 inasema hivi mwalimu. Yesu akajibu akawaambia, kama mtu akinipenda
Ndiyo. Kama mtu akinipenda atatii neno langu, Baba yangu naye atampenda,
atatii neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
mie na Baba tutakuja kwake. Uko nasikia kumpenda Mungu? Nani anampenda Mungu?
Kuliko vyote. Kuliko vyote. Yeye ndio wa kwanza. Unaweza itika bunyumbe naisha, bora tu bakiane Mungu. Hata ulilala njaa uko tu na Mungu wako. Hata walikufukuza munyumba uko na Mungu wako. Hata watu walikudharau unaambatana na Mungu. Hata wanakusemea bongo uko tu na Mungu, na sinyeni Mungu tu. Ule mtu atia mkono juu. Sasa mbona wakikukwaza nyumbani nasema leo sitaenda kuibada? Na mwenzako anakudanganya hata aende kule, hakuna vyote omba. Aetu. Aetu. Beba nampenda Mungu, batie mkono juu. Kuliko vyote. Kuliko vyote. Hata nikukwazwa takia tu kujibu. Hata mwenzako akusingizie, furaha ya wokovu iko. Muko nasema bongo. Wamoja wako kuko wengine ni bongo. Hakuna vya mzuri sana sa kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu, oh, takuwa na amani ya rohoni. Huko mumajaribu hakuna tajua kama uko ndani. Bwana tusaidie.
Na tutafanya makao yetu kwake.
Tutafanya makao kwake. Aha.
Mtu ambaye hanipendi,
Mtu ambaye hampendi Mungu, hatii maneno yake,
hatii maneno yangu, na neno mnalolisikia si langu,
na neno ambalo
mnalolisikia si langu,
si langu. Hasiki yake neno la Mungu, hajali mapenzi ya Mungu, hafanye vyenye Mungu anamtakia. Mtu asiyependa Mungu, kutokumpenda Mungu ni kutokutii amri zake. Kama hautii sheria zake, hautii neno lake, maana yake haumpendi. Ukimshika maana yake unampenda. Bwana tusaidie. Na kushika ni kuacha dhambi, kumuogopa, fanya anachotaka. Pale utakamilisha na mpenda Mungu. Mungu atusaidie.
Lakini lake Baba ambaye alinituma. Amen.
Amen. Tuko na maandiko mingi sana. Nataka tumalizie kwa hii. Petro tutasoma Warumi 8:35 mpaka 39. Baadaye tumalizie ku Petro wa kwanza 3:8 hadi 17. Ndapana zingine kila mtu atenda soma nyumbani.
Warumi 8:35
5 mpaka 39.
na 5 hadi 39. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia neno la Mungu linasema, ni nani ambaye atatutenga na mapendo ya Kristo?
Ni nani ambaye atakutenga na mapendo ya Kristo? Uliza mwenzako nani? Uliza wa pili. Ni nani atakutenga na upendo wa Mungu ambaye alikubali kufa juu yako na kufufuka? Nani? Soma.
Mateso,
Mateso ndio swali ya kwanza.
au taabu,
Mateso ama taabu itakutenga na Mungu? Simujibie. Itakutenga na mapenzi ya Mungu? Itakutenga na kazi ya Mungu? Aha.
au ufukuzo,
Soma, usibane mikrofoni kukinwa. Okay, soma.
au ufukuzo,
Ufukuzo.
ufukuzo.
Njoni.
Ndio naandika hapa mwalimu.
Kufukuzwa.
Ufukuzo ndio naandika hapa.
Aha. Ama kufukuzwa. Twende.
Au njaa,
Au njaa,
au utupu,
au uchi, kutokuvala.
au hatari,
Juu likosa chakula, Mungu ameniacha. Mungu hakuwake kosa. Kuna vya mimi naenda fanya kujibu. Mimi nakosa chakula. Na jamaa na marafiki, unaenda fani. Leo lianzaka. Hatuko kujibu njoo tupate vya dunia. Tuko kujibu kusudi turizi siku moja uzima milele. Kama tupate chakula, tunakula chakula kiroho. Yesu alisema nini? Mtu aishi kwa mkate tu, kwa neno la Mungu. Amen. Sasa ni uchi, kutokuvaa. Kuvaa tatuma furahishe. Aha.
au hatari,
Ama hatari,
au upanga,
upanga,
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa sababu yako tunauawa mchana wote,
Kwa sababu yako tunauawa mchana wote. Endelea.
tunahesabiwa kuwa kondoo za kuchinjwa.
Tumehesabiwa watu bure, kondoo za kuchinjwa, watu wa kuuawa, watu wa kusahaulika, watu wa kuonewa na kila mtu. Kila mtu anataka kubeba kisa anataka. Aha.
Lakini katika mambo haya yote
Katika mambo haya yote
tunashinda na zaidi ya kushinda,
tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Ingawa mateso, ingawa uchi, ingawa upanga, ingawa kukataliwa, ingawa kuonewa, tunashinda kila leo na zaidi ya kushinda. Na ile ushindi imetokana na Baba, sababu tunaweza yote katika yeye. Bila yeye kuna mengine hatutaweza. Bila yeye kuna mengine tatushinda. Bila yeye tunaweza tukakwame pale mbeleni, lakini tuko washindi zaidi ya kushinda. Aha.
kwa njia ya mwenye kutupenda.
Soma fasi nyingine.
Kwa maana nimejua kabisa ya kama wala mauti,
Wala mauti,
wala uzima, wala malaika, wala mamlaka,
wala uzima, wala malaika, wala Kiswahili yako, endelea tu,
wala wenye uwezo,
wala wenye uwezo, wenye heshima, benye biko na vyabo vya dunia, benye Mungu amepandisha juu kimaisha, wana vyeo mbalimbali.
wala maneno ya sasa,
Hata maneno maneno,
wala maneno yatakayokuja,
hata maneno ifike ya kunivunja moyo.
wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga na mapendo ya Mungu.
Ndio, wala mtu yeyote, kiumbe chochote, hakuna kitanitenga na upendo wako. Ndakuwa tu mwaminifu mbele yako juu ya upendo unao juu yangu, na mimi nitakuwa mwaminifu. Kuna yeyote atanitenga na wewe? Kuna kitu chochote kitanitenga na wewe? Mimi nitalinda imani, nifishe, nisipofisha niko na wewe. Niinukiwe, nisipoinukiwa na watu niko na wewe. Nikataliwe, nisipokataliwa niko na wewe. Nipate kazi, nikose, niko na wewe. Nigonjwe, nisipogonjwa niko na wewe. Nizale, nisipozala niko na wewe. Wala kuna kitu kitatuma nikuache. Mimi niko tu wako. Ndio mtu ambaye ameokoka, ndio Mkristo ambaye ana msimamo. Tampenda Mungu, haiko tu jiko na shida. Tampenda Mungu wakati ya raha na wakati ya shida, na wakati mwingine hata raha ikifika pana kumwacha Mungu, sababu kuna wengine ni Wakristo kama wako mshida, shida ikiisha wanasahau, wakati mwingine wanarudia nyuma. Mungu atukubali. Tumalizie ku Petro wa kwanza kusudi twende mu upendo ya kifamilia na tumalizie mambo ambayo hatupashe kupenda. Lakini nawaza muda tatuma hatugusie pale, tutapagusia hata siku ya Mungu kusudi twende muneno la pili. Petro wa kwanza 3:8-17.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia la Mungu linasema, kwa kumaliza,
Kwa kumaliza, ambia mwenzako vile, kwa kumaliza, kwa kifungo ya hii upendo, uwe na nia moja na mwingine.
muwe na nia moja,
Wa baba nia moja, waombaji nia moja, waimbaji nia moja, vijana nia moja. Ndiyo yako we ndio ya mwingine, hapana yako we hapana mwingine. Mambo za ujanja ujanja za unafiki hapana. Kifurahi onesha umefurahi, kisirika aha, jikaze onesha vipi. Pana vitu vya kujificha ficha ficha ficha, hamna.
wenye huruma,
Wenye huruma,
mkipendana kama ndugu,
ukimpenda ndugu yako kama ndugu yako. Aha.
wenye moyo wa rehema,
Mtu ana roho ya kuhurumia,
wanyenyekevu,
mtu mwenye kushuka,
watu wasiolipa mabaya kwa mabaya,
hapana kulipa mabaya kwa mabaya. Juu fulani alikutendea mabaya na umrudishie, hapana.
wala matukano kwa matukano,
Wala vitusi kuvitusi,
lakini baraka.
Baraka.
Kwa sababu
Hata mtu akutukane mubariki, hata mtu akudharau simrudishie vyake. Weka kimya, tetezi wako angali hai, takutetea kwa wakati wako. Haleluya, tuko pamoja. Neno la Mungu linafika kweli. Bwana tusaidie. Amen. Pana vya kujilipishia kisasi. Hata mtu akuchukie yake bili. Mkutano msalimie. Kuna watu wako hapa wasalimiane tena na wengine. Juu ya nini? Juu ya nini? Ukimsalimia uko unawasha moto kukichwaki. Salimia. Hatari kukosea, salimia. Akipenda nyamaze, spare salamu. Juu haiwezekani Mkristo apishane na mwingine, haiwezekani. Awe wa jamaa, awe rafiki, kutana naye munjia, jambo baba, akipenda nyamaze. Jambo mama, akipenda nyamaze, bora tu namsalimia. Netakuwa ole kute watu wanashirikiana mjini, lakini hawasalimianaki. Ule alinisemaka, ule alinifanyaka hivi. Sasa mbingu gani kwa tafuta? Kama Bwana atasema tuwe na roho ya huruma. Kuna wakati mwingine alikufanya vile ni kwa ujinga. Na utaona kenye alikufanyia ni shetani, haiko yeye. Shetani ndio alimpitia. Na ndio kwa maana salimia Bwana Yesu asifiwe. Unapita mjia apendi jibia, ingia kanisani. Kesho tena vile, ingia kanisani. Ya mara tatu zamiri tamkuta. Pana vya konda sema alinizarau, ulikiheshimika. Ulikiheshimika. Uko nataka umoja aheshimike maisha yako. Na ndio kwa maana mtu ana neno na mwenzake hapa vuta. Na kama upendi vuta, mbingu itakuamua sote enda jena. Takumbuka hii siku utasema ningejijua kile siku mama Rosina alisema vile. Juu kama usame yake mbingu hauingii. Hata unene kwa lugha, hata uhubiri, hata uombe watu wafanikiwe, mbingu hauingii. Juu Yesu alisema nini? Msipojua kusamehe walio wakosea, Baba wa mbinguni naye hata wasamehe. Kama Baba akusamehe utaingia wapi? Hata mtu alikuia mtu, samehe. Mungu mwenyewe anajua vya atafanya. Amen. Soma neno.
Kwa sababu mliitwa kwa maneno haya ili murithi baraka. Kwa maana yeye anayetaka kupenda uzima
Anayetaka penda uzima na kuona siku njema, azuie ulimi wake sikwe naongea mabaya,
na kuona siku njema, azuize ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isiseme hila,
asiwe mtu wa kusema mubaya.
Na aache mabaya, atende mema, na atafute salama na kuifuata sana, kwa maana macho ya Bwana ni juu ya wenye haki,
Aache mabaya, atende mema, atafute amani na kuifuata sana. Kwa maana macho ya Bwana iko juu ya wenye mambo kama hayo mabaya.
na masikio yake kusikiliza maombi yao.
Ndiyo,
Lakini uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
uso wa Bwana iko juu ya watenda mabaya.
Naye ni nani ambaye atawaumiza ninyi, kama ninyi mkiwa wenye bidii katika maneno yale mema?
Nani atawainukia ninyi kama mkikuwa na bidii katika maneno mazuri? Nani? Na mwenye atainuka atachoka, mwatakufuatilia atashindwa, mwatakuiga atachoka. Haleluya. Mwenye atafuatana na wewe atakwama. Tuko nafuatana. Mwatakuchawika uchawi yake tamrudilia.
Mwatataka uchukiliwe, yeye ndio ataonekana kuchukiliwa. Juu anayekufanyia kazi ni Mungu peke yake. Aha.
Lakini kama mkiteswa kwa ajili ya haki,
Kama ukiteswa juu ya haki, una heri.
muna heri. Msiogope woga wao.
Ambia mwenzako vile, kiteswa, ukichukiliwa, ukitupwa nje, ukidharaulika juu ya ukweli, juu ya haki, juu ni mkubali Mungu, uko na heri. Aha. Bwana tusaidie. Kama jamaa takuchukia juu umeokoka, una heri. Marafiki wakikuacha juu umeingia mu mapenzi ya Mungu, usijali, unaitwa na heri. Majirani wakikuinukia, unaendaka wapi kukanisa? Una heri. Wala usijali vikwazo, usijali kukataliwa. Simama kwa msimamo wako imara. Haleluya. Soma neno la Mungu.
Msiogope woga wao.
Usiogope woga wao. Usiogope majaribu. Usiogope wachawi. Usiogope mapepo. Usiogope masemi yao. Usiogope mipango yao. Usiogope kutaka wakushindishe. Usiogope madharau yao. Usiogope kukuinukia. Usiogope kukupanga majina mabaya. Hapana vya kuogopa. Hata ukigonjwa usiogope magonjwa haya. Haleluya. Ukiwa mu maisha magumu, hapana vya oga. Usiogope matatizo utakutana nayo. Juu ya nini? Kuna Mungu umemwamini. Hawezi kubali uaibike. Hawezi kubali uchekelewe. Iko amina na kweli. Oh, haleluya.
Wala msifadhaike.
Wala muna vya kufadhaika.
Lakini takaseni Kristo kuwa Bwana mioyoni mwenu.
Takasa Kristo kuwa katika moyo wako. Aha.
Mkiwa tayari wakati wowote
Uwe tayari kwa wakati wote.
kujibu kila mtu anayewauliza
Ujue namna kumjibu mtu,
habari za tumaini lililo ndani yenu,
namna ya kumjibia. Kuna watu hawajui jibia wengine. Naweza muuliza ulizo, angalia jibu atakupa. Labda ile jibu hata inaweza tuma utaongeza tena. Amen. Si wako hapa. Na mbele ya kujibia na kuangalia kwanza, anakushusha, kisha anakupatia moya yenye itakwambia usiongezeke tena. Haleluya. Na mpaka wewe mwenyewe unakuna mkichwa juu ya haya. Unajiuliza, nani aliniambia niulize mtu hii habari? Naweza muuliza habari fulani, anakuambia maana yake wewe haujui. Basi mwenzako alikuuliza kwa bure, sasa amekuuliza kusudi apate jibu. Na kuna mwingine anakuuliza kwa kutega, asikie tu vile utasema. Sasa kama unajibia mbaya, utakuwa kabisa umempa na hata ongezeka tena. Lakini tujifunze namna kujibia, kama vile maandiko yanasema, masemi yetu ikolee munyu. Haleluya. Kila mtu ajue namna kumjibu mwingine, takuwa baraka. Amen.
lakini kwa upole na kuogopa. Muwe na dhamiri safi,
Kuwa na dhamiri safi. Hii upole tutaikutana matunda yake. Tutajua mtu mpole ni nani. Sasa hapa wanasema uwe na dhamiri safi. Dhamiri njo mtu. Dhamiri njo inaongoza mtu kuepukana na dhambi. Dhamiri njo inaongoza mtu kufanya mema. Dhamiri njo inaongelea mtu juu ya maisha. Aha.
hata wakati wanapowasingizia ninyi
Wakati wanapokusingizia,
wapate haya.
wajikuta wanapata haya kulingana na dhamiri uko nayo, kulingana na upole uko nayo, kulingana na ujasiri. Mtu ambaye Mungu amepea ujasiri haogopake kitu. Mtu ambaye Mungu amemfanya shujaa haogopake kitu. Na ndio kwa maana kwa maombi sikose kuomba Mungu nipe nguvu za ujasiri, sababu kikuwa shujaa kuna kitu kitakutisha. Kati ingine ambia Mungu nifanye kuwa hodari katika wakati yoyote. Ninatamani niwe na ujasiri, niwe shujaa.
Sitaogopa kitu, sababu shujaa haogopake vita. Shujaa hawezi kimbia majaribu, anasikia kaipiganishe mpaka mwisho. Bwana tusaidie.
Wapate haya wao wanaotukana mwenendo wenyu mwema katika Kristo.
Wale wanaokutukana, wanaokudharau juu ya Kristo, sawa nakuta walikupiga vita, walikusemea bebe wanataka, bali kudharau gisi wanataka, bali kuchawika, bali ngoya kushindwa kwako, wakakuta unashinda, wakakuta unasimama imara. Ile aibu walikutakia na warudili.
Maana ni faida kuteswa kwa kutenda mema.
Ni faida kuteswa kwa kutenda mema. Acha watu watamalizia pale. Nataka niongee juu ya upendo. Inapaswa ingia katika jamaa. Upendo inapaswa kuwa katika jamaa. Pamoja na upendo, kuna wale wameitafutia tu kanisa, kuna wale wameitafutia tu kwa vikundi mbalimbali. Sababu utaelewa kama Yesu alisema nini. Tuanzie Yerusalemu. Kama upendo itakuwa haiko katika jamaa, hata tukuje hapa, mahadi zingine haziwezi timilika. Wakati mwingine shida zinaweza tuvamia. Sababu nini? Tumekosa kwanza upendo nyumbani. Tunapaswa anzia Yerusalemu, baadaye tunakuja hapa kanisani. Na pale Yerusalemu ni nyumbani. Inabidi upendo ingie mjamaa, baba, mama na watoto, hata watu wote wanaokuwa nyumbani. Inabidi wafanye nini? Wakamilishe tunda la upendo pale. Na wa mahali upendo iko, kila kitu kinawezekana. Mahali upendo iko, ukingo iko pale. Mahali upendo iko, walozi hawachezee pale. Na wakiwachezea, una ushindi itaonekana. Kama upendo kikaa ndani ya jamaa, hata wasumbuke miezi, wasumbuke miaka, ipo siku Mungu atabadilisha maisha yao. Wewe usikimbilie kanisani useme muujiza imekawi. Angalia na nyumbani unaishije. Angalia na nyumbani unatembea namna gani. Kuna watu wanalaumu Mungu hapa, lakini hawalaumu maisha wanaishi. Hawailaumu. Mahali upendo haiko, Mungu haiko pale. Mungu atusaidie. Tutasoma neno tu moja, baadaye tutaendelea siku ya Mungu. Tuangalie Efeso 5 mstari wa 25 hadi 29. Wa Efeso sura 5 mstari wa 25 hadi 29.
Biblia neno la Mungu linasema, waume mupendeni wake zenu.
Wanaume pendeni wake zenu. Wapapa njoo banasema waume pendeni wake wenu, pamoja na kukimbilia kanisa, pamoja na kumtumikia Mungu, pamoja na kuomba. Yesu anapea wanaume agizo, anawapea sheria, wampende wake zao. Kila mwanaume ashikaze ampende mke wake, hata mezeeka, hata mwili imeharibika, njoo mke wako. Ulimuoa iko mtoto, ulimuoa mwili yake iko vizuri, ulimuoa mwili wake na takata. Kama atakuwa ameharibika, aliyemharibisha ni mume. Amen. Ni mume ndio alimharibisha. Ndio alimuoa kwa mzuri. Ile mzuri ndio alituma na muoa. Kisha sana mfikisha mnyumba, anakosa kumchunga vizuri. Haleluya. Kuchunga mwanamke sio pesa tu. Kuna mtu ana pesa na achunge mwanamke. Mungu atusaidie sana. Sasa wakati ulishamharibisha kisha unamchukia, unaanza tafuta wabatu mwenyewe alitengenezaka. Amen. Sasa wanasema pendeni wake wenu, kumpenda yeye peke. Mubazungu na beusi wakiana sana ni ule wako. Ule wako njo wakiana sana. Bengine ukibaona hata bakwe wamevua mavazi, habiko babibi ni banaume. Pigeni makofi kubwa sana. Ulimpenda gisi alikuwa, ulivutiwa na gisi alikuwa. Sasa wao kwa na wakati zeekaka. Sinaota zeeka. Bawili ba maivi. Amen. Bawili ba maivi.
Benye bangali bamupya mukowana biko na waza batazekaka. Ndiyo.
Kama vile Kristo
Kama vile Kristo anavyolipenda kanisa.
Na kujitoa mwenyewe,
Alijitoa juu ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, apate kulitakasa.
kwa ajili yake, apate kulitakasa,
Pumzikia pale. Kama vile Kristo alipenda nini? Kanisa. Akafanya nini? Kaacha utukufu mbinguni, kashuka chini ya jua, juu ya kutafuta kanisa liwe. Mwanaume naye aliacha kwao, kaacha baba, kaacha mama, kaacha dada yake, kaacha kaka yake, kaacha nani, akashuka sijue wapi, kama Ngweshe, kama Kaziba, kama Bolotua, kama sijue wapi, akaenda kutafuta nini? Mtu anamleta. Sasa Yesu akakubali akufa na kufufuka. Mwanaume anapasha kubali kufa juu ya mke wake. Kuna wengine bakigonga usiku anaambia bibi yake uende fungula. Uende fungula mlango. Si mimi nitakujibu, mbona wewe njoo ukingo wangu? Mimi siende. Haleluya. Bana sema ni kulitakasa, kusafisha roho na mwili. Haiko juko mwanaume kwenda ni kwanza kila siku bongo yako. Takasa roho ya bibi yako. Juu wakati roho inatakata na mwili tatakata. Basi unasahau vile unapaswa mtakatisha roho. Kuna mwanamke mwanapenda bwanake aende nje. Ukifuata mwanamke nje unaua bibi yako moyo. Na wakati mwingine upendo utafanya nini? Inapunguka. Lakini hakuna mtu anapenda mwanaume sa mwanamke. Mwanamke bwanake anaweza enda nje na tampenda. Acha sasa mwanamke aende nje. Mwanamke afanye nini? Sibakuta hata message ya message mtelefoni. Atatolele telefoni anaitwanga au anaitwala nje anaibakia. Anafanya siku tatu angalie benye batakuwa naita. Sasa yake iko mokode usigusaki. Usigusaki. Na wakasema nini? Kuna sinyatiko mulitiaka kuleta. Ya nini? Chako changu, alafu telefone. Alafu telefone. Kutakasa, unamtakasa kwanza roho. Takasa, unazungumza naye. Unamwambia kweli yote ya Lufranco, unamwambia. Tuko muupendo ya jamaa. Haleluya. Na pana muko munjia. Unakuta fia nakuya ibe biko natia madawa za matai. Nakuta mwanaume licho ishakuwa pale. Na muko naende yote ishakuwa hivi. Oh, wewe geuka mama, gusa kwa jina la Yesu. Twende kanisani. Amen. Amen. Kama ni mgari, mwambie usinigonge juu ya vidudu. Hiyo ni vidudu vitaoza siku moja. Pana kukubali watugonge juu ya macho yako. Hii macho na iombea iokoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tikisa, usitume wanatugonga juu ya hivi vidudu hivi budongo. Haleluya. Na kuombea hii macho ifanye nini?